Mchezaji wa 12 sisi tunafahamu ni mashabiki ndio mchezaji wa 12, lakini kiuhalisia mimi ni mtu wa mpira pamoja mimi ni Simba, lakini ile chuma ukiangalia lile ni goli. Umeelewa? Kwa sababu sheria za FIFA zinasema mpira wote kama utadundia ndani, umeelewa bwana, hilo linakuwa ni goli regardless hata kama utafanya nini, utatoka nje, kwa sababu lile goli halina tofauti na goli alilonyimwa Yanga na nani na Mamelodi Sundowns, haina tofauti za design ni ile ile, lakini mwisho wa siku hawa ni marefari wetu, sawa, ni binadamu sio maroboti, wanatumia damu na vile vile wameumbwa nini kwa nyama. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa ni vitu vya kawaida tu, ni mapungufu, kwa sababu hatuna VAR. Kama ingekuwepo VAR, basi wale mabwana walivyolalamika ule mpira ingewezekana ikafanya nini? Ungeamuliwa, ungeangaliwa kwenye VAR, ingeamuliwa lile ni goli. Lakini kikubwa mimi nampongeza Ayubu Lakred na wachezaji wa Simba, wameonyesha ukubwa wao, kwa sababu ule mpira kitendo cha kutoka tu Ayubu Lakred kama angedua inawezekana angempa advantage refa kusema lile goli, lakini yeye ulivyotoka tu ule mpira akaukamata akauanzisha pembeni kwa Israeli Mwenda, ukatiwa kati kati, ukapelekwa wapi? Ukapelekwa moja kwa moja kwa nani? Kwa Sebarua. Sebarua akaenda akafanya nini? Akafunga. Wakati ule wachezaji wa Tabora wao walikuwa kutokana na udogo wao wakawa wamefanya nini? Wamerelax, umeelewa bwana, wakijua kwamba lile ni nini, refa ataamua goli. Lakini mwisho wa siku Simba wakatumia advantage hiyo kupitia golikipa wao, wakaenda wakapata goli la pili. Kwa hiyo mimi lile sina shaka kabisa lile ni goli. Na kingine kuasisitiza Azam wanatakiwa engo, sawa, kamera wafunge kila engo, kwa sababu kama engo zingekuwa zimetimia ule mpira ungegandishwa, ungeonekana katika mstari, basi kusingekuwa na nini na utata. Na kilichojitokeza jana ni kile kile kilichotokeza South Africa kati ya mechi ya Yanga na nani na Mamelodi, yaani ule mpira haukugandishwa, kwa sababu ukishagandishwa ndio unaonekana. Inawezekana ule mpira ukawa labda kidogo umetouch nini, umetouch line, kwa sababu sheria hata kama mpira ukiugawanya katika robo nne, robo moja ikiwa imegusa kwenye mstari, basi robo tatu iko ndani ya goli, lakini ile linakuwa nini? Sio goli kwa sheria, kwa sababu sheria yao wanakuambia rule of the ball must be within, sawa, the touch line of the goal, ndio inakuwa nini? Tunapata kitu kinachoitwa nini? Goli. Lakini kwa sababu referee alikuwa yuko mbali na VAR hakuna, na lazima yule linesman namba moja yuko mbali, mwisho wa siku referee akasema lile sio goli.